Na pawatila iliyokuwa nyuma yake ilimgonga, yeye akiwa na pikipiki. Yeye alikuwa anaendesha pikipiki, kwa pawatila ilimgonga, kisha akaanguka mbele, ikampitia kumkanyaga. Waliokuwa Wasamaria wema pale haraka wakamsaidia kumfikisha hospitali ya Chimala. Hospitali ya Chimala anapofika alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa hiyo walipo confirm kwamba ameshapoteza maisha, na sisi wa wilayani ndio tukapata taarifa. Kwa hiyo kwa kifupi, Chimala hakufika akiwa hai. Yes, lakini majeraha makubwa ambayo yanaonekana yamemsababishia umauti ni ndani. Kichwani sio sana, ni kidogo, ila ndani ya tumbo, kwa sababu ya lile tairi la pawatila lililopita linawezekana ni yeye, ni viungo vya ndani tumboni na kifuani ndivyo vilivyoharibika, vilivyopasuka kwa ndani na kumpelekea yeye kupoteza uhai. Tumboni zaidi na kifuani, kwa sababu ile ni tairi ya gari. Unajua tairi inapopita ina ukubwa mkubwa, kutoka tumboni kuja kifuani hapana umbali mkubwa sana. Amekuwa na kawaida ya kuendesha mwenyewe, anakwenda hata gari anaendesha mwenyewe, anakwenda na kurudi, hana shida, yaani ni utamaduni wake. Kwa sasa hivi tumeutoa mwili Chimala, tunaenda kuhifadhi hospitali ya wilaya ambako kuna mochari na mafriji pale.
Sina taarifa rasmi sana, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba alikuwa anatoka shambani kwake Mtega akielekea akirudi nyumbani. Alipofika njiani akakutana na pawatila, akagongana na pawatila, yeye akiwa na pikipiki, yani kwa maana ya bodaboda. Kwa hivyo nimemtuma mkurugenzi pamoja na baadhi ya na DMO na wajumbe wa kamati ya usalama baadhi wanaenda hospitali ya Chimala ili wakachukue mwili waulete hospitali ya Rujewa pale mjini, kwa sababu pale ndipo pana jokofu la kuhifadhia maiti. Kwa hiyo hali ndio hiyo, naendelea kupata taarifa za ndani zaidi nini kilichomkuta. Mpaka sasa hivi hatuna taarifa rasmi. Wengine wanasema alikuwa anaendesha mwenyewe, wengine wanasema alikuwa amepakiwa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wanasema alikuwa anaendesha mwenyewe. Kwa hiyo ngoja tupate taarifa za ndani zaidi, lakini swala